Wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, wakazi kutoka vijiji tofauti vya Ruchuru ambao wamekimbilia katika sehemu mbalimbali pamoja na muji wa Goma kutokana na mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali. Wasema kwa sasa maisha yao yapo pabaya kutokana na ukosefu wa chakula, dawa, maji na huduma ya chakula na hata kulala vibaya. Nyirahabima na Misuvi ni mama wa watoto wanane akiishi katika hema ndogo na mumewe katika kambi ya Murambi ambayo imejengwa wilayani Nyiragongo karibu na mji wa Goma. Apitia hali ngumu ya kimaisha akiishi bila msaada.
Na chakula yetu na mimea yetu tukaiacha kule, tukakimbilia hapa. Tangu sasa njara inatuuia hapa, ona kitanda vyenye tuko nalala hapo na njara, watoto ona hawana manguo, hawana nini, tuko nakosa se tufanye nini?
Maeneo haya yanashuhudia mvua kila mara. Unavyotazama kama hivi sasa, wakimbizi waliokuwa hapa wote wamelazimika kila mmoja kuingia katika hema yake. Haka ni kajengo ambako mama huyu amekuwa na watoto wake wanane. Kuishi hapa sio rahisi, ni vigumu. Ni hema tu, hema ndogo. Ni yeye na watoto wanane pamoja na mumewe. Amekuwa akiishi katika hali mbaya. Anasema kwamba itakuwa vigumu yeye kuweza kubaki katika kajengo haka kutokana na hali ya kimaisha.
Ninahitaji tupatie amani, amani irudie, turudie kwetu mu mashamba zetu, ile ninahitaji irudie.
Wengi wao wakikimbia bila kitu chochote na shamba zao kuharibiwa pamoja na mifugo, kama mzee huyu Safari Habima Kawe Foste anayekaa katika kambi hii ya Murambi Kihisi Nyiragongo.
Tungeomba gouvernement itusaidie kabisa, iangalie hali yetu. Saa mie M23 nifukuzaga, ninachaka ng'ombe 20, ninachaka hektari 5 ya maharagi, mutama vyote nilitupaga. Sasa hapa tunaomba gouvernement itusaidie omwe iturudishe kwetu, ipige M23 watoke au wasikilizane, basi tutoke hapa mukambi.
Vita ikiwa mbaya inasababisha watu wengi kuwa wagonjwa na hata walemavu, na wengine wakiwa na matatizo ya moyo kama mama huyu ambaye kwa sasa afya yake sio nzuri kutokana na mlio wa risasi wa kila siku.
Niligonja tasio juu ya mtetemeko, nigonja tasio na mimi naenda munjia, mimi naanguka sa mtu wa kifafa. Mimi nakumbuka ina mtetemeko bo, mimi naona gizi nakuya, mimi naanguka. Sasa tulikimbiaka bo, balinisaidiaka ndio bakanibeba, lakini mie roho yangu tu ilishaenda juu ya masasi.
Huku mapigano mapya ikiendelea kwa mara nyingine kati ya waasi wa M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, mashirika ya kiraia wilayani Ruchuru yaomba suluhisho kutoka kwa pande mbili, hasa yale ya Chengerero.
Watu wanaisha, wanaanza kufa juu ya njala, chakula hakuna. Naambia government kama kweli ni government ya Kongo ione mateso yenye population ilikimbiaka vita ya M23 kufika hapa Goma, yenye mateso iko nayo hapa Goma. Watu wanaisha, hakuna mavazi, chakula, mai hakuna, kila kitu chochote hakuna, watu wanaisha. Government yetu ya Kongo na wapolitisi yetu ya Kongo waone hii mateso ya watoto yetu, watoto yao yenye wako ndani hapa Goma, watusikilie huruma, wafukuze M23 itoke mahali hapo, turudie kunyumba, na kama hauwezekani wasikilizane, masikilizano yao ipitike mzuri au mubaya, lakini sisi turudie kwetu kunyumba.
Wakazi wa wilaya ya Ruchuru hapa Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba serikali kuweza kuhakikisha usalama unarudi kwenye makazi yao ili warudi kwenye mashamba kutokana na hali ya maisha mbaya wanayopitia hivi sasa. Hapa kuna miongoni mwa wakimbizi wakiwa ni wanawake, watoto na hata wazee ambao wanapatikana katika hema hizi, wakisema kwamba wanapitia hali ngumu ya kimaisha. Wanawake wakisema kwamba hakuna maji ambayo imeletwa kwa ajili yao. Wengi wao wakiwa wameacha vijiji vyao vikiwa na viazi pamoja na mahindi, na kwa sasa maeneo yao yakiwa yamedhibitiwa na waasi wa M23. Waomba Rais Felix Tshisekedi kuwajibika na kuwarejeshea usalama, kwa sababu wamechoshwa na hali ya ukimbizi kila mwaka na kila siku kwa zaidi ya miaka 10 hivi sasa. Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Munigi,